Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mino pamadzina ninwa Masudi Sururu. Una somo leo ambalo unaendelea naro, lakini kabla ya rero sizangu kwenye hilo somo, wana chitu cha ambacho nataka nchibishire, pengine nacho pia chinaweza chikasaidie, kwa sababu lengo reu sino nkubadilika nasi ukainjira katika mafanikio, ukainjira katika kufaulu. Sasa kuweza ukabadilisha maishago wakati katika gara maishago kubadomanya tatizo ribali. Yani we mwenye unaishi lakini kudzangwe manya haswa tatizo linalo kusumbua paka uwe kufikira ivarero ushere katika ila hali uriyo kudzangwe limanya. Sasa indakala vigumu kubadilisha au kubadilika wakati kudzangwerielewa hasa rira tatizo linalo kusumbua ribali, kwa sababu chikama ni ukongo, kama ukavya gereji, lazima fundi atengeneze vale ambavo ndio bali wana shida. Lakini chama ukongo vali wanjina alafu ukatibiwe matibabu ganjinage ure ukongo unda ukanao. Sasa katika kubadilisha maisha nako pia ni hivyo hivyo, unaweza kuelezwa maneno poko kutaiga maneno higa mino nchivya nago ganaweza kwenda nisaidia, lakini ukatibiwa ukongo ambao sio, ukaiwa dawa za njinaze na ukongo riona uwe wanjina. Sasa naweza kujaribu kulolato in general, kwani ukongo weu sino ni uwi na undamanyadze kama mino tatizo langu mbavi ni hili au tatizo langu ni hili. Iyo mwandishi anaeleza kukala endapo unataka udzigaidi we mwenye udzimanye kala mimi naonekana vanyi blanda naicheza iva ama tatizo riredza iva, anaamba nkwenza nafasi ukasagala we mwenye ukala chitabu na kalamu au kama nkaratasi na kalamu ukasagala botsi ukaandika historia ya maishago, uandike life history ya kwako. Alafu baada ya kala uchimala ila historia ya kwako kuiandika, isome sasa. Isome ila historia ya kwako kama unasoma historia ya mtu wa njina. Katika ino historia ya kwako ambayo unakala unaiandika kwa ufupi. So kala unaandika mambo gosi maana ndo za kitabu, lakini unaandika kwa ufupi tu. Wavyalwa lini, yani wavyalwa mwaka gani, na uchivyalwa eneo livi, kuna uliko vyalwa uwe nkuwi na wavyalwa mwaka gani, mwaka gani wanza kubya skuli, elimu ya masomo ga msingi primary, chikama wabatika kubya secondary, wabya secondary muda gani, mwaka gani mpaka mwaka gani, chikama wabatika kubya college ama university wabya mwaka gani mpaka mwaka gani. Alafu baada ya hivyo waajiriwa babi miaka mingapi, miaka mingapi tsono chiri cha kazi yo chindo chajiriwa banjina, chikama biashara waenda miaka mingapi mpaka baada ya miaka mingapi chifeli uchuya chenda tsona baada ya miaka mingapi mpaka miaka mingapi. Family uliyo nayo wasambi inaishi katika mazingira gani, alafu achievements za kwako mpaka kufikira sasa nziwi, ni yani investment ambazo unazo kwanza mwaka rovyalwa mpaka kufikira basambi una investment gani, Alafu financial status ya kwako vasambi ivivi. Ino financial status ya kwako, kwa sababu ni historia ambayo undaisoma mwenye, andika uro ukweli, andika uro ukweli kala mino financial status yangu wasambi it is not stable, sio nzuri. Sasa baada ya kumala kuandika ino historia ya kwako we mwenye, sasa sagala isome kwa makini, isome mino navyalwa mwaka uno mpaka mwaka uno, nchivya primary kuanzira mwaka uno mpaka mwaka uno, secondary hivyo, nchivya college kama waviya college nji university mpaka hivi, achievements zangu kwanzira ndikwanza kuandikwa kazi mwaka uno mpaka mwaka uno, uno miaka miyao ambao kankajiriwa vali fulani, naenda investment gani, baada ya kuka wandu wavia vali vanjina nchajiriwa navo naenda investment gani, familia yangu vasambi chama unayo ra family dze inaishi katika hali ivi, financial status ya kwangu vasambi ivivi. Sasa ino indakugaidi ukute mbavi mimi nkala muda mrefu kuishi, lakini na sehemu nyinji nkangamiza. Yani uno mwaka uno mpaka najiriwa mwaka uno mpaka mwaka uno, ino kazi naienda miaka 10, lakini uchidzilola to katika ira miaka 10 ambao waendera kazi kuna maendeleo gogosi ambago wagaenda tayari undadziona kukala wendiwe iva wacheza blanda. Sasa wakati unataka kudzirekebisha undadzirekebisha, kwa sababu unakuta mino naenda kazi miaka 10 vali fulani na sendero rosi isipokuwa kumwaga mawe ambago paka ndero gachire vavo sizangwe gadzenga. Sasa undadzikuta ino mblanda waienda, alafu unadzilola to mino tangu mvyalwe vasambi navyalwa Kwale County na nina miaka 40 bado nchere iva Kwale County. Katika ira life historia ya kwako unadzikuta kudzangwe tuluka hata mwaka mwenga au miri kusagala konze ya Kwale, yani kusagala konze ya konti ya Kwale angalau miaka 2 au 4 au hata miyau. Katika ile life history ya kwako uchisoma unadzikuta tangu uvyalwe kudzangwe tuluka wana Kwale County. Iwa wanaweza kukuonyesha kukala kura kubaki kwangu Kwale County tangu mvyalwe pengine ndiko kunako nyendeza mimi sidzangwefanikiwa, pengine mafanikio gangu tagavano Kwale County. Sasa ino life history indakuguide kukala no madamu nkavaishi miaka 40 iva Kwale County, nkavaishi miaka 20, nkavaishi miaka 50 iva Kwale County na sidzangwepiga hatua yoyosi, richa ntsame iva Kwale County. Pengine unaenda biashara zo ama pengine waajiriwa lakini ira kazi bado nayo inacha kuvirika vizuri, biashara tevia vizuri, itsamize ra biashara, maana life history ya kwako inakuonyesha kala mimi tangu kwanza biashara naanza mwaka uno mpaka mwaka uno, lakini achievements ambao waienda ushilolacho hivi kulinganisha na yao ambao waenda biashara ndani ya hiyo miaka hiyo, unaona akapiga hatua kulu, lakini we bado. Itsamize biashara, iuse Kwale County ivirike sehemu ya njinai, ama chikamanda kalani we banda neno Kwale County bado, lakini rira eneo riro naro ambalo kaendelea biashara ndani ya miaka 10, lakini kuna maendeleo gogosi ambago kagaenda, iuse iro eneo yo biashara ivirike eneo ranjinale, ukalole tena kwa kura dze inda kuvirikaje. Lakini chikama undakala life history kuimanya we mwenye unaenda yo biashara pia kubado manya kala tangu wanza yo biashara uno mwaka wangapi kubado, na chikama unaienda yo biashara pengine unamanya mwaka wangapi waenda mabadiliko gavi, yani ni maendeleo gavi ambayo wakapata kutsapira biashara ambayo kwaenda miaka 10, maendeleo gani ambayo ukagapata kulingana na ila ajira ambayo wewe waajiriwa iwa miaka 10. Uchiona ila ajira ukajiriwa karibu miaka 15 na kuna chochote ambacho ukachienda, iriche hiyo ajira pevyako sehemu ya njinaye, kenza ajira sehemu ya njinaye. Chikama biashara unaienda lakini mafanikio tagedza kila unavyoenda unaziona unabambanya tu. Itsamize biashara, itsamize ro eneo riro, uyuse uvirike sehemu ya njinaye. Ama Pengine ukaenda biashara ya aina mwenga kwa muda mrefu na unaiona tayari ya mafanikio, badilisha aina ya biashara. Ibadilishe hiyo aina ya biashara. Waguza duka unga nini muda mrefu, lakini unakuta taiwia. Ibadilishe, amua no biashara yangu mino basambi richa niibadilishe, kwa sababu maduka ga unga gakakala manje, kila mtu anaguza unga, anaguza sukari, vile anavyovuguza mimi ndivyo mtu anavyovuguza iye. Sasa tendawezekana kama dzaiva kaya mwabungo mtu aukeiwa, no I mean mtu auke Colorado edze iku mwabungo chuzini edza gula kilo ya unga, wakati kilo ya unga Colorado ikuko. Sasa indakubidi ino biashara yo kama ni hivyo ni uibadilishe uike chitu ambacho kura Colorado tachiko chinahitajika iku. Kwa hiyo mtu kura andagula ura unga Colorado, lakini kuna chitu ambacho andakala anachitaji ni lazima edze. Sasa ibadilishe ira biashara yo, lakini chikaponda kala kwa yenda miaka 10 hivyo hivyo na tekuwa mafanikio gogosi na still bado sherehe vyanayo hivyo hivyo, indakala kupiga hatua unda tabu. Kwa hiyo sagala, andika life history ya kwako, isome ikuguide, alafu wewe mwenyewe lole ile historia hiyo inakupendezesha. Je, endapo indakala inasomwa mbele za watu unadzisikiraje? Uchiona kala life history ya kwangu mino taidzangu ifikira barabara wakala nanridhisha. Sasa ibadilika kwa nzira hiyo. Iga maneno ga imo chitabuni ambacho nachisoma, yu mwandishi anywa Daktari David ndembe wandika iga maneno higa, nami nkaona banga chambue chambue kulingana na uchache wa elimu, nione nasi unajisaidia vivi. Kwa hiyo kufikira hiva namba bado rira somo re undendelea naro, lakini nkaona tu banami nlavye hichi ambacho nkachitsapira pa yangu uloleto atondadzisaidia vivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.